Ule wa 15. Mistari ni kuanzia ule wa 11, ni mingi sana mpaka 32. Kwa hiyo maana yake siwezi kuisoma yote, lakini nitasoma mistari michache ili tuweze kupata summary ya leo na lengo la mkutano huu na mahubiri niliyokuwa nahubiri yalilenga kitu gani. Kwa hiyo hata kama hujahudhuria siku zingine, lakini kwa summary ya leo utapata kitu kizima. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza ule mstari wa 11, anasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wangapi? Wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya wapi? Ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda ya nini? Kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyemjali. Alipozingatia moyoni mwake, hiyo ndiyo pointi nataka kusema leo. Alipozingatia moyoni mwake, akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi ni hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Leo nimeona ni summarize mahubiri niliyokuwa nahubiri habari za Rehoboamu. Rehoboamu ambaye tulisema alikuwa mwana wa nani? Wa Sulemani. Na uzuri safari hii nilileta mahubiri kwa mwendo wa mafundisho. Nikawa naenda taratibu. Lengo langu nilitamani uyasikie mafundisho haya yatue kwenye moyo wako, ili unapofanya uamuzi ufanye uamuzi ukiwa umeelewa. Tulieleza habari ya Rehoboamu ambaye nilikwambia mwana wa Sulemani aliyekuwa na wake wengi na watoto wengi, ambaye kulikuwa na ugomvi jinsi ya kupata huo ufalme. Nilikwambia Biblia inasema baada ya kupata ufalme, maana tulisoma kitabu kile cha pili cha Mambo ya Nyakati mlango ule wa 12, anaposema ufalme wake ulipothibitika naye amepata nguvu, Biblia inasema akaiacha Torati. Kwa lugha nyingine akaachana na mambo ya Mungu. Kwa lugha nyingine akasema Mungu kwangu si kitu. Alipoachana naye, maandiko yanatuambia ndipo shetani akapata taarifa ya kwamba taifa la Israeli wamemwacha Mungu, na yeye akapanda na majeshi yake. Tukasema walipofika pale, kwa sababu ulinzi wa Mungu haupo, wakanyang'anya kila kitu. Nilikwambia Rehoboamu alirithi vitu vya thamani kutoka kwa baba yake, vitu vya thamani, kwa sababu wasomaji wa Biblia mnafahamu ya kwamba kiti alichokuwa na kalia Sulemani kilikuwa kimetengenezwa kwa dhahabu. Yaani kiti peke yake tukikupa wewe leo kiti cha Sulemani, umasikini bye bye. Kiti tu peke yake. Juzi juzi hapo nilitembelea majengo fulani kwenye nchi moja, wamejenga vitu kwa dhahabu, lakini yanalindwa kweli. Hata mkienda hapo mnakuwa na ulinzi mkali. Sasa kuna watu wakawa wanasema hivi, ningekuja na kale mnaita kasoo kale nikikata tu kipande tu kidogo, si umaskini umekwisha? Sasa hawa wanawaza kipande, wakati Sulemani kiti kizima kilikuwa cha dhahabu.
Na kulikuwa na nguzo za dhahabu, vikombe vya dhahabu. Yaani mle ndani kila kitu kilikuwa cha thamani. Lakini Biblia inatuambia walipomwacha Mungu, ndipo Shishaki na majeshi yake kutoka Misri wakapanda wakachukua kila kitu kwenye lile hekalu, vikabebwa vikaenda, wakaingia kwenye nyumba ya mfalme wakabeba kila kitu. Lakini pointi yangu hapo, nguvu ya kumshinda Rehoboamu ilikuja kwa sababu Mungu wake aliyekuwa anamlinda na kumtunza amemwacha. Alipomwacha Bwana, ndipo Biblia inasema na Mungu alimwacha mikononi mwa Shishaki, ili Shishaki amunyooshe, Shishaki akae naye amuonyeshe jinsi ambavyo ulinzi wa Mungu ukiondoka ni mateso. Amen. Sasa tulikuja kuzungumza hapa sasa kama wana Kahama, maana haya mambo mengine yanawahusu Rehoboamu na watu wake, hayatusaidii kipindi hiki. Tukasema yale yanayotusaidia sasa, maana yaliandikwa ili tujifunze mahali walipokosea, sisi tusikosee tena. Ndio maana ya maandiko haya kuandikwa. Hayakuandikwa ili watu wasome tu waburudike. Yaliandikwa ili tujifunze, tusije tukarudia makosa waliokosea wengine. Tulikwambia Rehoboamu kilichomponza ni mafanikio. Nilikwambia hapa kuna watu wakishafanikiwa wanaona mambo ya Mungu tena sio ya maana, wanaachana nayo. Nilikwambia hapa kuna watu tangu walipoanza kuona mafanikio, makanisani hatuwaoni, kwenye vipindi vya kanisa hatuwaoni, kwenye maombi hatuwaoni, maana mafanikio yametokea. Siku zote kiburi cha mafanikio usipojikontrol kitakumaliza. Amen. Ndio maana niliongea sana habari ya wanaume ambao baada ya kufanikiwa wanaanza kuwadharau wake zao, wanaanza kusema huyu sio taipu yangu, wanaanza kusema huyu anifai, ngoja nitafute wa taipu yangu. Anasahau wamefika hapo walipo kwa sababu ya kamama hako nako kadharau, kwa sababu ya kamama hako nako sema akafai. Ndiko kaliko komana duka lenu, ndiko kaliko komana miradi yenu. Leo mmeshafanikiwa, unaanza kuona mama afai, sio wa level yako, sio wa taipu yako. Unaanza kutafuta vibinti vidogo vidogo vinafaidi jasho la mama yao aliyekomaa na maisha paka mkatoka. Nikasema hiyo ni laana, hiyo ni laana. Utakuwa unaitafuta laana. Usimdharau huyu mke wako ambaye umetoka naye mbali, wakati na unaoana naye na wewe unajifahamu maisha uliyokuwa nayo. Ulikuwa na kanyumba kakupanga, tu vitu ulichukua kwa baba yako, tustuli tuwili na visahani vya kuungaunga. Ulianza maisha magumu, lakini bado akakamama kalisema nimekuzimia hivyo hivyo, nitaishi na wewe hivyo hivyo, nitakomaa hivyo hivyo. Lakini mkaenda paka sasa mna maisha mazuri, umemgeuka, unasema huyu sio type yako, mimi sasa hivi na hela, siwezi kuwa na mama huyu, hajulikani, umbo lake sio sawa, nataka wale wa skrini za zamani, huyu ni flat screen, huyu kifua hakionekani, huyu sijui sura imekongoroka. Lakini unasahau aliyemkongoroa ni wewe. Hiyo mitoto yako aliyokuzalia, una mitoto zaidi ya mitano, alafu bado unategemea mama we na umbo lile lile. Na matunzo ulikuwa umtunzi, ametoka kujifungua anakula mimboga chukuchuku, haoni hata chakula kizuri, supu haipati, matunzo haoni. Ulitegemea hiyo lishe yake mwili utarudije? Alafu leo unasema huyu sio taipu yangu, huyu sio. Watu wengi wakishafanikiwa kiburi kinapanda. Rehoboamu kiburi kilipanda baada ya mafanikio. Wako watu wanasahau walikotokea. Wako watu wanasahau kama na wao walipigika. Wako watu wanasahau na watu waliowanyenyua. Akishafanikiwa anawadharau waliomlifti, anawadharau waliompandisha juu, anawadharau hata waliomsomesha. Ndio maana wako vijana wengi wako hapa, wazazi wao waliowasomesha, waliuza mashamba, waliuza ng'ombe, yeye amepata sasa kazi, hana habari na wazazi wake, wanateseka kule kijijini, wanapata tabu. Yeye yuko hapa anakula sausage, kuku, nini.
Umekaa karibu na mwanaume yeyote hapo? Umekaa karibu naye? Muulize wazazi wako wako wapi, na matunzo unapeleka kwa kila mwezi shilingi ngapi? Unawajali wazazi wako? Wakipiga simu tu anaangalia tu, itakuwa hela tu, hela tu. Halafu anapokea anajibu kwa madongo. Tupo huku vyuma navyo vimekaza, hata hela hatuna. Hivi aliyekwambia kila wanapokupigia simu wanataka hela nani? Kumbe walitaka kukupa taarifa nyingine tu. Wewe unakimbilia kujihami kwenye fedha, lakini unasahau uliwafilisi wewe. Waliuza mashamba na ng'ombe. Na wengine wakati unatafuta mtaji, baba yako aliuza ng'ombe akakukabidhi ukaja Kahama. Leo mambo yamekunyokea, huna habari nao. Kiburi cha mafanikio ambacho Rehoboamu alipofanikiwa, kiburi kikapanda, akaanza kuona mambo ya Mungu ni ya kishamba. Sasa hao ni wanaume, wakifanikiwa wanaanza madharau. Sasa hiyo tisa, kutana na kamama. Nilikuwa nawalia timing tu. Sasa ukutane na kamama kalikofanikiwa, ukutane na kamama ulikazima mtaji wewe mwenyewe baba, ukakomaa, ukasema na wewe hangaika na wenzako, wakamfundisha biashara, akawa na duka kubwa hapo mjini, mambo yamemnyokea. Akitaka kwenda saruni haombi hela, akitaka kwenda wapi haombi hela, ana fedha. I say, kama kuna mapepo makubwa duniani ni mwanamke asiye na Yesu aliyefanikiwa. Wamama wakifanikiwa ni watu hatari. Kama unafikiri nasema uongo, wafuatilie wamama wote duniani waliofanikiwa kama wanaishi kwenye ndoa. Mwanamke ni kiumbe dhaifu ambaye akishafanikiwa kujikontrol ni shida. Ndio maana ni rahisi mwanaume mwenye fedha kuishi na mama asiye na hela miaka 2, 5, 6, 7. Lakini ni kibarua.